E bana, mambo ni sukari kutoka kwa star wa Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize. Unataka kufahamu kwa nini mambo ni sukari kwake? Kaa hapa kupitia Daily Dose ni kufahamisha zaidi. Hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV, muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Mimi naitwa Philbert na nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV wanakuambia tia kitu upate vitus, pamoja nao Mbet ambao hawa ni nyumba ya mabingwa kwa ukubwa sana. YouTube hapa naizungumzia moja kati ya online platform ambazo kwa baadhi ya wasanii ambao wameshtuka wanajiingizia pesa nyingi sana kupitia hii platform. Hii ni moja kati ya platform ambazo msanii Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Lavalava, Mbosso na wengine kibao wanafanya poa sana, kwani ukiangalia subscribers pale wanaridhisha, na ukipiga kwa mahesabu ya mtonyo ni mtonyo mrefu sana wanaingiza wasanii hao kupitia platform hiyo hapo. Diamond Platnumz ndio msanii wa kwanza kibongobongo kuwa na subscribers pia wengi kwenye mtandao wa YouTube kama ambavyo nilikusanua pia kupitia hapa hapa Daily Dose. Lakini Harmonize yeye anajipiga kifua kwamba ana ushirikiano mzuri sana na YouTube, kwani ana trend na video zake mbili tofauti kutokea pale YouTube. Harmonize ni kama amefanya triple release, kwani ameachia track tatu zikiwa zina videos kwa wakati mmoja. Alianza na Hainishtui akaachia video yake, lakini akaja na Tepete akiwa amemshirikisha Mr Eazi, lakini pia Hujanikomoa official video tayari imeshatoka na iko kwenye YouTube ya Harmonize. Anachotamba nacho Harmonize ni namna ambavyo anaongoza au video zake zina trend mbili kwa wakati mmoja kwenye mtandao wa YouTube. Ukiingia sasa hivi YouTube pale kwenye trending, anayeongoza ni Harmonize akiwa anashika nafasi ya kwanza na video yake ya Hainishtui, lakini video ambayo inafuata ni video yake pia Harmonize, yani video ambayo iko namba 2 kwenye trend ni video ya Harmonize featuring Mr Eazi, inafahamika kama Tepete. So Harmonize ameshare na sisi akiwa Mwanza screenshot ya hizi video mbili zikiwa zina trend kwenye mtandao wa YouTube, na amesindikiza na caption hii hapa, good partnership between Konde Gang and YouTube, alafu akaweka ishara ya kucheka sana. Hizi ni emoji za kucheka. Number 1 and number 2 trending Tanzania now, new video coming today. So new video coming today. Isisahaulike hizi ngoma zilitoka muda mwingi uliopita, yani zimesha hit. Bless up, love you. So haya ni matambo ya Harmonize mara baada ya kuingiza videos mbili tofauti kwenye trend kwenye mtandao wa YouTube. Lakini ametusanua tena kitu kingine kwamba kuna kitu kinakuja leo, yani kuna video mpya inatoka leo ya wimbo wake wowote. So bado hatujafahamu kwamba ni video ya wimbo gani huu hapa itatoka, tuendelee kusubiri. Endelea kukaa hapo hapo kupitia SamMisago TV, YouTube channel, Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya kuzienjoy na kuzipata pia habari zozote za mastaa kile ambapo zitakuwa zinatufikia. So kama itakuwa ni video ya Hujanikomoa, nitakusanua pia kupitia YouTube channel ya SamMisago. So endelea kusubscribe then turn on notification ili uwe wa kwanza pia kile ambapo nitaweka habari inakufikia popote pale ulipo. Huyu ni Harmonize akijitapa pia kuwa ana ushirika mzuri sana na mtandao wa YouTube. Nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi unaweza kujiunga na kifurushi chako cha DSTV na kusogeza kwenye kifurushi cha juu zaidi. So unasubiri nini kujiunga na familia ya DSTV? Unaweka kifurushi alafu unapeleka kwenye kifurushi cha juu zaidi. Jiunge na kifurushi cha bomba, utapelekwa kwenye kifurushi cha family na kifurushi kingine na kingine zaidi. Kifurushi cha bomba ni shilingi 19,000 tu. Kifurushi cha bomba ni shilingi 19,000 tu. So unajiunga na kifurushi cha bomba pale alafu unapelekwa kwenye kifurushi cha juu zaidi. Tuko pia na Mbet ambao hawa ni nyumba ya mabingwa. Unaweza kubashiri kwa kiasi kidogo cha pesa kuanzia shilingi 500 na ukajishindia mamilioni ya pesa. Ni rahisi sana. Wacheki sasa hivi kupitia www.m-bet.co.tz kwa ajili ya kubashiri na kushinda pesa nyingi zaidi. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV, mimi naitwa Philbert Sago.